Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Leo ni siku muhimu sana kwako, siku muhimu kwa wewe Dar es Salaam. Amen. Watu wote mko mahali hapa mnanisikiliza, na nakwambia sambaza ujumbe huu kwa watu wengine, sambaza kwa wengine pia. Watu aina mbalimbali wananisikiliza, watu wa serikali, viongozi, watu wengi wananisikiliza. Sawa? Naomba mnisikilize. Hili ni tangazo kutoka kwenu, tangazo kwenu, tangazo maalum kuhusu Dar es Salaam. Na nishawaeleza kwamba mimi ndio msemaji wa mbinguni, sawa? Kutoka mbinguni wa nchi hii. Amen. Nabii wa nchi hii. Leo ninawaambia, amen, juu ya mafuriko yanakuja lini, tarehe ngapi, mwezi gani. Amen. Sikilize, sawa? Mungu alimtuma Musa akamwambia, ishara ya kwanza utakayoifanya ili wakuamini ni hii, na wasipokuamini utafanya ishara ya pili, na wasipokuamini utafanya ishara ya tatu. Amen. Utapiga maji yatageuka kuwa damu. Amen. Mungu anamwelekeza Musa, sawa? Na mimi nimetumwa kwenu. Nimeshaongea sana, watu wengi hawaamini, wanaoamini ni wachache. Na Bwana niambie, wanaoamini ni wachache kuliko wasioamini. Sawa. Nimeweza sana na nimeweza kuhusu habari ya mafuriko sana. Amen. Amen. Kwa sababu hamkuwa mkiniamini. Sasa Mungu anajitukuza katika hili ili watu waamini. Ndio maana amenipa tarehe na siku na mwezi. Mungu aliua jeshi la Farao ili kujitukuza kwa wana wa Israeli. Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wa Misri ili atukuze katika Israeli. Wana wa Israeli wajue ni Mungu. Amen. Na Mungu anafanya ili mjue kuwa ni Mungu amenituma kuwapasheni habari na kuwaambia. Kama unaamini mahubiri yote ninayofundisha na unaamini yote ninayoelezea, na nimekwambia ujue Kristo na uamini, sasa Mungu amelituma ili ujue mimi nimetumwa na nani. Na ili wewe uliyeleta maono au unayeleta maono kinyume na Mungu ujue aliyekupa maono ni nani, ni shetani. Amen. Kuna watu wamesema wameombea, hakuna kitakachotokea. Kuna watu wameomba, kuna watu wanaomba toba, wanaliombea taifa. Ni Mungu anafanya ili ijulikane kati ya mimi na wao ni nani wa kusikilizwa. Mungu anafanya ili yeye atukuzwe. Niliwaambia sasa tuko kwenye udhihirisho wa damu na nyama. Nini kitafanyika? Tukio gani litakuja ili udhihirisho ujulikane, yani ili ijulikane. Amen. Muhuri wa nne umefunguliwa lakini hamtaki kusadiki. Sasa basi, hiyo linalokuja ndio mtasadiki na kuamini. Japo kuna watu wamesema wameombea, manabii waongo wanawadanganya kwamba wameombea. Sawa. Hakuna baya litakalo wakuta. Mimi nasema baya linakuja. Aliyesema litawakuta, aliyesema limeshaisha, na ninachokizungumza hapa ndio mtajua nani ametumwa na Mungu kwenu, ni nani wa kumsikiliza. Katika kazi ya Mungu ambayo nilitumwa miaka mitatu, misheni hii, kila unapofika mwezi wa 5 kuna tukio kubwa sana huwa linatokea. Mwezi wa 5 2023 likamshinda mauti na kuzimu. Maana mwezi wa 5 2020, 21, 2021, 2021 kuna tukio limetokea, si ndio? Mwezi wa 5 2022 nikamshinda mauti na kuzimu. Mwezi wa 5 2023 nimepokea tuzo ya mbinguni. Amen. Kwa hiyo nimefanya nini? Nimemaliza. Na nikakwambia Sasa inakuja udhihirisho wa damu na nyama. Inakuja katika damu, udhihirisho wa damu na nyama. Nikisema nimesema, ikikwambia inakuwa inakuwa. Amen. Kwa hiyo hili tukio la mafuriko, hili tukio la balaa, mimi nimesema Dar es Salaam utaangamia kama Sodoma na Gomora. Nimeshasema na itakuwa na imekuwa. Subiri muda, wakati na saa. Musa alikuwa anamwambia Farao, jambo hili Mungu atalifanya kesho katika mipaka ya nchi yako, nzige wataingia. Sio leo, anamwambia kesho Mungu atafanya jambo hili. Maana yake lina wakati wake, lina saa yake na majira yake. Amen. Waliokudanganya, manabii wa uongo, watakwambia Mungu aligairi, si Mungu alifanya nini, si nani alifanya nini. Sikiliza. Nisikilize kwa makini. Sawa. Yeremia anasema hivi, msisikilize maneno ya manabii wa uongo. Daima huwaambia watu waliomdharau Mungu. Daima huwaambia watu wanaomtukana Mungu, waliomkataa Mungu kwamba mtakuwa na amani. Kazi yao ni kuhubiria watu mambo mazuri, watenda dhambi, kuwatia moyo watenda dhambi kwamba hakuna madhara, hakuna tatizo, uwe na amani, Mungu ni mwema tu, Mungu ni mwema. Usimwambie Mungu ni mwema kwako endapo utaacha hivyo vitu. Vinginevyo utahukumiwa kwenye moto wa kiberiti. Ubaya utakuwa juu yako. Amen. Sasa basi, kama nilivyokuambia, kila mwezi wa 5 kuna tukio kubwa linatokea. Maana yake ujue kwamba mimi nimekusudiwa kuwepo hapa na Mungu anataka kunidhihirisha, kunithibitisha kupitia tukio hili, kwa sababu waliotumwa kunithibitisha wamejithibitisha wao. Sasa Mungu anatumia hii sasa kudhihirisha udhihirisho wa damu na nyama. Udhihirisho wa damu na nyama. Amen. Udhihirisho wa damu na nyama. Kila mwezi wa 5 kunatokea tukio, sawa, ambalo nimeshakueleza matukio ambayo yametokea kwangu: kushinda mauti na kuzimu, kupewa bendera ya nchi hii, sawa, mbinguni kuja nao duniani, na nimepokea tuzo ya mbinguni mwezi wa 5 2023. Sawa. Kwa hiyo utajua kwamba mimi nimetumwa kwenu na tukio hili liko kwa ajili ya kunitambulisha. Litakapotokea ndipo mtasadiki na kuamini kwamba Mungu aliyenituma ndio amelifanya hilo. Amen. Tusome Biblia. Isaya, tusome Biblia Amosi 3. Amosi 3 mstari wa 7. Lakini kabla wa 7, mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7, lakini tuanze na mstari wa 6. Anasema hivi: Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoleta Bwana? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake. Hajasema tu watumishi, amesisitiza tena manabii siri yake. Amen. Alafu mwisho anasema, naam, nitaipiga nyumba ya wakati wa baridi pamoja na nyumba ya wakati wa hali, na hizo nyumba za pembe zitaangamia, nazo nyumba kubwa zitakuwa na mwisho, asema Bwana. Mungu afanye jambo lote bila kujulisha manabii watumishi wake siri yake.
Mungu anasema mtakutwa na mabaya, tubuni, acheni dhambi. Manabii waongo wanakuambia hautapatwa na mabaya. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni wa upendo. Wa upendo kwa wewe uliyemkataa. Mungu wa upendo kwa anayemtafuta, sio kwa aliyemkataa. Amen. Sasa basi, kuna siri ipo. Yesu, Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba ile ilipatikana mwezi wa sita. Roho Mtakatifu alimshukia Maria mwezi wa sita. Mwezi wa sita ni siku ya sita ya kuumbwa mwanadamu. Ndio siku ya sita ambayo Roho Mtakatifu alimshukia Maria, ambayo maana yake Yesu. Kwa hiyo kuna siri iko hapo ambayo wewe hujui. Amen. Na ndio siri nakwambia mimi sasa, kila baada ya mwezi wa tano kuna tukio linatokea. Kuna haya mafuriko yanakuja, Dar es Salaam inakuja kuangamia katika siri hiyo hiyo. Amen. Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akahubiri kwa watengeneza safina. Muda ulipofika Mungu akamwambia, ingiza wanyama wawili wawili, baada ya siku 7 nitaipiga dunia mvua. Nuhu aliambiwa, Lutu aliambiwa, nenda waambie wakwe zako watoke katika mji. Wakawabishi. Vitabu vimeandikwa, historia imeandikwa, wewe unasoma na mimi nasoma. Na ndicho kitakachokuta Dar es Salaam. Watu watasoma historia yako. Kwa kuwa hausikii, hautaki kutubu. Na Mungu amekutia moyo wa ugumu kutokutubu ili atukuzwe kupita kwenye madhabahu hii. Kama Mungu alivyompa Farao moyo mgumu ili Mungu atukuzwe kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamtukuze Mungu, ndivyo Mungu anavyotia moyo mgumu kwa Dar es Salaam ili Mungu atukuzwe katika madhabahu hii. Amen. Tumeshakuonya mara nyingi, tumeshakueleza mara nyingi habari ya mafuriko, watu hawasikii. Sasa ninakueleza tarehe na siku. Amen. Na nitarudia tena kutoa taarifa, nitarudia tena kuwaambia. Nitawaambia tena na tena ili kuwakumbusha. Amen. Na mahali ambapo mnatakiwa mwende, mjiandae mwende kuanzia sasa hivi au baadaye. Mnatakiwa mwende Kibaha kuanzia picha ya ndege. Kuanzia wapi? Kibaha picha ya ndege kwenda mbele ndio anatakiwa mwenye kununua kiwanja, mwenye kupanga, mwenye kujenga aende huko muda utakapokaribia. Huko ndio sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo hata serikali huko ndio inatakiwa ikatengeneze kambi ya maafa. Serikali inatakiwa ikatengeneze kambi ya maafa huko. Dar es Salaam inapotea kama Sodoma na Gomora, ndivyo Dar es Salaam itakavyokuwa. Kwa hiyo wale wachache wanaosikia sauti ya Mungu, wanaosikia maagizo ya Mungu, mnapaswa mwende huko. Nitawaelezea baadaye kile kitu ambacho Mungu aliniagiza kufanya kwa ajili ya hayo mafuriko, kwa ajili ya hilo, kama alivyomwagiza Nuhu, alivyomwambia Lutu. Sawa. Nitakueleza nilichoambiwa kufanya na nikafanya mpaka sasa hivi nilipofikia. Niliambiwa nini, nimefanya nini na nini na nini, nimefanya maandalizi gani, nimefanya nini na nini na nini mpaka sasa hivi. Nitakuambia baadaye, sio katika video hii. Mungu aliniambia nifanye hivi, nifanye hivi ni kwa sababu mafuriko yanakuja. Baada ya kusema na mimi wiki mbili mfululizo nikachanganyikiwa, ndipo nikauliza, kwani inakuwa ni muda gani? Bwana akaniambia muda wa hayo matatizo, muda wa hayo mafuriko ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 5 2024. Nisikize vizuri. Sawa? Mungu afanye jambo lote bila kujulisha watu Watumishi wake manabii siri yake. Kabla hajaangamiza mji ameshatupa taarifa. Tunawaambia wale wanaosikia, wale wasiosikia, tumeshawaambia. Usije ukasema mimi mchungaji mbona sikuambia? Sikuambiwa, ndo ninakwambia hapa. Ndio Mungu anasema, Mungu anakwambia. Mimi mchungaji mbona sikuona, mbona sikuambiwa? Tunakwambia. Endelea kudharau. Na kama hutaki kaa hivyo hivyo. Mimi nakwambia. Nimeshakutolea rekodi ya hesabu zinavyoenda kila mwezi wa 4, kila mwezi wa 5 na mwezi wa 5 2024 uzidisho wa damu na nyama utajulikana. Amen. Yaani Mungu ananitambulisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo 2024 mwezi wa 5 ndio balaa linaingia Dar es Salaam. Lakini ufikapo mwezi wa 4, tarehe 1 mwezi wa 4, kaa attention, taa nyekundu inawaka. Anza kufurusha virago vyako, kakae mbali nilipokuambia. Kipanda gari unatokea huko, ukirudi unarudia huko. Kibaha, picha ya ndege kwenda mbele. Kama una nyumba mbili, tafuta mteja saizi. Una magari mawili si matatu, tafuta mteja. Kaeni lako mfukoni. Na ikupendeza kumtolea Mungu, itafaa zaidi. Amen. Baada ya kuwa na pesa zako mfukoni, ukamtolea Mungu. Mungu ndiye anayekujulisha mambo haya. Bila yeye yangekupata na ungeangamia. Amen. Amekuokoa na wewe unamshukuru Mungu, unamrudishia shukrani zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia tena. Kama una nyumba, tafuta mteja. Kama una gari, tafuta mteja. Kama una shamba, tafuta mteja. Nenda Kibaha maili moja. Eti maili moja Kibaha, picha ya ndege kwenda mbele. Nikwambia kama una kiwanja tafuta mteja, umeshanielewa maana yake. Uza. Na kama hutaki kuuza, acha. Kama unajenga, simamisha ujenzi. Kuanzia sasa hivi mwezi wa 7 huu ninavyo rekodi hapa. Sawa? Mpaka huo muda, sio muda mrefu sana. Ni miezi tu iliyobaki. Hakuna mwaka hapa. Ni miezi ndio iliyobaki hapa. Hakuna mwaka. Ninakwambia tafuta mteja. Mimi nishatafuta mteja. Amen. Na wewe tafuta mteja. Mimi nitafuta mteja kimya kimya, sijakwambia. Nimekuletea hii taarifa, ujiandae na wewe utafute mteja. Amen. Ndio maana nikasema nikitoa nitaitoa wakati muda umeshaenda. Ni heri nitoe sasa hivi mapema, ujiandae kutafuta mteja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majengo yanaangamia, majengo yanapotea, magari yanapotea, nyumba zinapotea. Tafuta mteja. Tafuta mteja. Amen. Uza. Nenda. Ukiwa unaweza kujenga haraka haraka, nenda Kibaha huko, picha nini, picha ndege huko mbele mbele, haraka haraka ujiweke kibanda kako. Tuliweke pause huko. Ukija kazini unapanda gari unakuja kazini, jioni unarudi. Amen. Hiyo ndio sehemu karibu na salama ya kukimbilia. Kibaha ni mkoa wa Pwani, sio Dar es Salaam. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi kwamba Bagamoyo itakuwa salama, sijamaanisha hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Huo ujumbe nimekufikishia, taarifa nimekufikishia leo. Amen. Kwa hiyo mwenye masikio na asikie kiroho ayaambia makanisa. Nimeshakufikishia huo ujumbe. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Nimemaliza. Nitaendelea kuutoa kama kukumbusho, kukukumbusha, na nitakueleza vitu gani niambiwa na Bwana nifanye na nimeshafanya. Nimemaliza. Kama Bwana alivyomwambia Nuhu, jenga safina, baada ya muda fulani nitaipiga dunia. Ndivyo Mungu alivyonielekeza. Kama Mungu alivyompiga Farao ili wana atukuzwe, ndio Mungu anavyompiga Dar es Salaam ili Mungu atukuzwe. Amen. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Usisahau 2024 mwezi wa 5, tarehe sitaki kukutajia. Tarehe sitaki kukutajia. Lakini nakwambia hivi, kuanzia mwezi wa 4, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4, kaa tayari. Sasa hivi ni taa ya kijani inawaka. Sasa hivi ni taa ya njano inawaka. Unajua taa za barabarani ya kijani, ya njano inakuambia jiandae kuruhusiwa kupita. Ya kijani inakuruhusu kupita, alafu inawaka nyekundu, huruhusiwi kupita, si ndio? Sasa basi, sasa hivi tuna taa ya njano inawaka, jiandae, yani jiandae kutoka, jiandae kutoka. Ukifika mwezi wa 4 au mwezi wa 3 ni kijani, ondoka, ondoka. Ikipiga nyekundu, nyekundu hainaga dimu kwamba chui chui jiandae. Nyekundu ikipiga imepiga. Ya njano ndio ina bwiku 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 bwiku, inakuambia jiandae. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.